Alikuwa ni Mlawi.
He went there to catch the ark of the Lord not to fall.
Akawa tayari kuliguza, kulishika sanduku la Bwana lisianguke.
But when he touched it,
Lakini akati aliliguza,
God struck him dead.
Mungu akampiga akafa.
Why?
Kwa nini?
Because God had already commanded
Kwa sababu Mungu alikuwa ameamuru
that that ark should not be carried by an animal or anything or anyone to touch it.
Kwamba mtu asiliguze sanduku la Bwana.
So David was doing a right thing in the wrong way.
Kwa hiyo Daudi alikuwa anafanya kitu sawa, lakini kwa njia mbaya.
But number two, what you're learning there,
Lakini jambo la pili tunalojifunza hapa, Huwezi ukampigania Mungu.
you cannot defend God. God defends himself.
Mungu anajipigania mwenyewe.
Come on, mpe Bwana Yesu makofi kama unaendelea.
Clap for the Lord. Hallelujah.
Unajua kuna ule wimbo tunaimba, mteteni Yesu. Huwezi kumtetea Yesu.
There's a song we say.